Karibu tena mtazamaji, na sasa tuangazie masuala ya kufungamana na afya, ambapo Wizara ya Afya imewahakikishia Wakenya kwamba imeimarisha juhudi za kuangamiza ugonjwa wa malaria humu nchini. Ni taarifa, mtazamaji, ambayo imeandaliwa hii leo, ambapo mkurugenzi mkuu wa afya Dr. Patrick Amoth anasema kwamba wizara hiyo itaweza kutumia mchanganyiko wa dawa zilizoidhinishwa kukabili viini vya malaria na pia kuzuia hali ambapo ugonjwa huo unastahimili makali ya dawa. Tazama ripoti hiyo.
Akihutubia wanahabari hapa Nairobi, mkurugenzi mkuu wa afya alisema mbinu hiyo inatarajiwa kuhakikisha Wakenya wako salama wakati huu ambapo viini vya ugonjwa wa malaria vinabadilika kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, hatua ambayo huenda ikafanya ugonjwa huo kustahimili makali ya dawa.
Historically, as a country, we have always indicated that it's only one molecule for use to be able to treat malaria. That puts a lot of pressure on the parasite, and the parasite also develops its own coping mechanisms. Therefore, beginning this year, we are going to have what we call multiple first-line therapy. So a doctor, provided that the list of the molecules that you have approved, any molecule can be used anywhere. That will be able to reduce the pressure on the parasite, and therefore the risk for resistance will be reduced.
Dr. Amoth pia alitangaza mipango ya kusambaza zaidi ya vyandarua milioni 10.8 vya mbu katika kaunti 18 nchini zinazoathirika na maambukizi ya malaria kufikia mwisho wa mwaka huu.
We have reduced the incidence of malaria from 105 per 1,000 population to 72 because of a multi-pronged approach in terms of delivering interventions to be able to control the disease, from larval source management, vector control, use of the malaria vaccine, and distribution of insecticide-treated nets.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya inafuatilia kwa karibu maambukizi ya ugonjwa wa Ebola katika mataifa ya kanda hii. Kulingana na Dr. Amoth, Kenya imezindua utaratibu wa kukabili maambukizi endapo virusi vya Ebola vitasambaa nchini.
As at today, we have responded to more than 183 alerts, all we have tested and turned negative. In DR Congo plus Uganda, the total number of cases is northwards of 4,200, and deaths are now approaching 1,900, giving a case fatality rate of 46%. So that tells you how serious this problem is.
Joseph Wahungu, Darubini.